Ambapo tunakaa huku siku hizi tumegundua kuna vitendo vingi vya unyanyasaji watoto wanafanyiwa kuanzia majumbani. Sasa unakuta wewe ni mzazi, anakuja mgeni au mjui vizuri, unamchukua mtoto wako mdogo ndo unamsakizia akalale naye. Unakuta watoto unakuja kushtuka mambo yameshaharibika, ambapo unakuwa huwezi kuyabadilisha tena, si ndio? Kwa hiyo tujaribu kuwa makini kuwalinda watoto wetu na kizazi chetu. Lakini pia kwenye masuala ya elimu, elimu ndio kila kitu kwenye maisha. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane na serikali. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kujenga madarasa, kuleta fedha kwenye shule ili wanafunzi wote wapate nafasi ya kusoma. Zamani kwa sisi ambao ni wazaliwa wa Shinyanga mjini, tunajua zamani kulikuwa kuna shule moja tu ya serikali Shinyanga mjini, ilikuwaga ni Uhuru. Ukishindwa kwenda Uhuru au ushindwa kupata shule labda special school, ina maana kama mzazi wako hana uwezo wa kupeleka private, ndo fursa ya kwenda sekondari inafanyaje? Inakosekana. Lakini kwa sasa hivi tuna shule nyingi za kata na zinazidi kuongezewa capacity ya kuchukua wanafunzi. Kwa hiyo tusiache hizo fursa tukazichukua watoto wetu. Ukiambiwa kama kuna michango ya kusapoti mambo ya chakula, hiyo shilingi 5,000 ni ndogo sana, au 10,000 utakaomchangia mtoto wako apate elimu, kuliko ambavyo atakuja atamaliza atafeli, utakaa naye nyumbani mnaangaliana, wakati huo mwenyewe ushazeeka. Nadhani utakuwa unaendeleza umaskini. Elimu inasaidia kujikwamua kwenye majanga mbalimbali ya umaskini. Kwa hiyo tujitahidi, tusiache, tusikimbilie tukulalamika kila kitu serikali ilifanye. Serikali zetu hizi za nchi zetu za Afrika bado hazina uwezo huo wa kuweza kukidhi mahitaji yote. Kila vitu vinaenda kwa awamu. Zamani tulikuwa tuna shule chache, sasa hivi shule ziko nyingi. Kila mwanafunzi ambaye anamaliza anapata nafasi ya kwenda sekondari na vyuo vya kati na nini. Ndio maana hata sasa hivi sera ya elimu inaenda inabadilika kwamba sasa hivi elimu ya lazima itakuwa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Ndio mpango na dunia inataka hivyo. Kwa hiyo na sisi tuendelee kusisitiza sasa watoto wetu waweze kusoma, hatimaye huko mbele na wenyewe waweze kujisaidia. Usidanganywe na mtu kwamba siku hizi hata ukisoma unaishia mtaani tu, si unakosa kazi, si nini. Kazi ya elimu ya kwanza ni kukupa maarifa, sio kazi yake ni kukusababisha wewe umalize ukaajiriwa na serikali. Hiyo sio kazi ya elimu. Elimu inakupa maarifa. Sasa hayo maarifa ndio aidha atakupa ajira au yatakusaidia wewe uende uweze kuzindua kitu, uweze kupata kipato. Unaweza kupata kipato kwa kuajiriwa, kujiajiri, kufanya biashara kama una kipaji. Tunaona hata kuna wachezaji wana vipaji vizuri, lakini kwa sababu hawajasoma ndio unakuta mikataba akisaini anasaini vitu ambavyo havielewi. Kwa sababu akifika siku ya kusaini mkataba kwenye meza kama hiyo anarundukiwa hela, anachanganyikiwa. Je, kuona hata milioni 10 akiwekewa milioni 20 anasaini. Yeye anajua amesaini mkataba wa mwaka mmoja, kumbe kasaini miaka 5. Siku akipata fursa nyingine anaanza kuhangaika na mkataba ambao ameusaini yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa elimu. Kwa hiyo umeona kazi ya elimu inakusaidia. Ikitokea hata kuna majanga mbalimbali yametokea, milipuko mbalimbali, ikitolewa hata ushauri na wataalamu, unauelewa kwa urahisi kwamba ukiambiwa bana imetokea COVID au nani corona, unatakiwa uvae barakoa. Kama una elimu itakusaidia tu kuelewa, kumbe hii barakoa nikiivaa itanisaidia nitakapokutana na mtu ambaye ana maambukizi, akiongea akifanyaje nitaweza kujikinga. Lakini kama hujasoma utaona kama ni vitu vya maigizo, matokeo yake madhara yake yanakuwa ni nini? Ni makubwa. Kwa hiyo tusiache kutumia hizo fursa za kupata elimu. Tusome. Mataifa wenzetu ambao yameendelea ni kwa sababu yamewekeza kwenye elimu. Ndio hao ambao wanakuja kwenye mataifa yetu wanachukua fursa, wakipata wanapeleka kwenye mataifa yao. Kwa hiyo kwenye hao masuala ya elimu tujitahidi kuyazingatia, tuwahimize watoto wetu hizi remedial class ya masomo ya ziada. Kama una uwezo mpeleke mtoto wako asome, kwa sababu siku hizi kinachotokea watoto tunawaacha wanazagaa mitaani. Sisi wakati tunakuwa ulikuwa kuna option mbili. Kwanza asubuhi kama wewe ni Mkristo unaamka unaenda kanisani unatumikia. Mimi nimetumikia pale parokia Shinyanga mjini miaka mingi sana. Unaona, kwa hiyo tumekuwa kanisani. Ukitoka kanisani unaenda tuition. Kulikuwa kuna mwalimu maarufu alikuwa anaitwa Mwalimu Sosi, iliyokuwa ndio ilikuwa center watu wa Shinyanga mjini. Unaenda pale unasoma. Sasa huo muda wa kwenda kufanya vitu vya ajabu utaupata wapi? Kwa hiyo unakuta kuna inasaidia, lakini sasa siku hizi tunawaacha watoto wetu hatujui wanaenda wapi. Kwa hiyo tujitahidi, yani invest kwenye familia yako kwanza, kwa sababu hakuna waziri wala mtu yeyote atakaye kuja kukuletea mchele ambao utakula kila siku kwako. Lakini ukisomesha mtoto Siku ukizeeka, si utampigia simu, mwanangu leo nimelala njaa, si atakutumia pesa kwenye simu. Kwa hiyo tujitahidi hapo kusisitiza kwenye masuala ya elimu, asikudanganye mtu yoyote. Yaani hakuna mtu atakaye kuja kukuletea pesa. Yaani we pesa zinatafutwa. Serikali yenyewe inataka kukusanya kodi kupitia kwa nyinyi wananchi. Kumfanya kazi mzalisha ili serikali ikusanye nini? Kodi. Sasa utazalishaje kama huna maarifa? Hata kilimo chenyewe kinahitaji mtu ambaye kidogo anauelewa. Ukipewa mbolea kwamba hii mbolea bana, kipimo cha kuweka hapa ni kiasi gani? Ukiwa at least unajua kusoma na kuandika au kuhesabu, si utasoma ule mfuko pale una maelezo. Kwa hiyo umeona faida ya elimu eh? Kwa hiyo tujitahidi yani kusisitiza kwenye elimu, malezi. Na kitu kingine kwa kumalizia ni kuhusiana na kuhamasika kwenye kupata kadi za chama, za jumuiya mbalimbali ya wazazi, hata na jumuiya zingine. Kama we ni mama unakuwa na kadi ya chama, unakuwa na kadi ya UWT, unakuwa na kadi ya jumuiya ya wazazi. Unakuwa nazo na unahamasisha na wale watu wengine ambao bado hawajajiunga kwenye chama, ili ikija wakati wa uchaguzi inakuwa ni rahisi, hatutumii nguvu kubwa. Sawa ndugu zangu? Sasa kwa baada ya kusema hayo, kabla sijakata, ameomba kwamba anasema mgeni akija mwenyeji anafanyaje? Anapona. Tunaona ofisi yetu hii hapo, mlijitahidi, kuna boma ila hapo. Naona hata baadhi ya maeneo limeanza kuanguka kwa sababu inakuwa inanyeshewa tu mvua, si ndio? Sasa mimi kwa nafasi yangu na kwa uwezo wangu mdogo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, mimi nitahakikisha hilo boma linaezekwa ili tuweze kupata ofisi ya chama. Kwa hiyo mimi nawashukuru tena watu wa Shinyanga. Mungu akiendelea kutupa nafasi, tutaendelea kuwa tunatembeleana, tunafahamiana zaidi. Kwa wale ambao walikuwa wanasikia tu jina langu hawanifahamu vizuri, ndio mimi naitwa James Jumbe, ni kijana wenu. Basi tutaendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Asanteni sana.